Daktari akishughulikie kwanza ndio.
Lakini tukatae tu tukae wote, si ati mmoja mmoja.
Tuingie tu Ah, mmoja ni mbaya.
Sasa hiyo ndio nini?
Wewe ingia, ingia, ingia. Ingia na wahudumie. Ingia. Mimi ni daktari. Na mimi nasaidia wagonjwa wote. Na nimekuja hivi mjue Mahali pazuri ambapo mtasaidika.
Ulisikia wapi?
Sasa nianze na nani? Nianze na mtu wa Manchester United ama nianze na huyu mtu wa Kinyasa huyu? Huyu mwenye hajui bei ya longi.
What are you saying, bwana?
Your name? Unaitwa nani?
My name is Sweet Benjo.
Sweet Benjo.
Benjo. Yeah.
Kwani ni mtamu? Unaitwa Sweet Benjo. Haya. Wewe ni mgonjwa?
Eh?
Wewe ni mgonjwa?
Jua hata shida ni nini?
Nielezee una feel aje?
Unaona mimi kuanzia last week siku kama tatu hivi yenye imeisha. Mimi nimekuwa natulia tu hivi nasikia tu roho inapiga tu hivi nitaka.
Oh, inadunda?
Inadunda tu pu, pu.
Gudush.
Unaweza dhani wameshikanga hivi mbao wanakupiga hivi.
Gudush, oh, roho inadunda. Gudush. Oh, ina hivyo.
Eh.
Mbao, una feel kama mbao inakupiga.
Kama mbao inanipiga kwa kifua hivi.
Hivyo.
Hivyo. Sasa shida ni nini?
Acha nipime na kupima. Hii ni gani nasikia? Kuna kitu nasikia hapa ndani, nasikia. Kuna kitu nasikia ni sio mzuri sana.
Kama gani hivi daktari?
Wewe ugonjwa niko nayo, wewe uko na stress, demo anakupiga heartbreak akakuacha. Wewe uko na stress, unalala peke yako kama panga, baridi inakupiga, ndio ugonjwa uko nayo. Ipatikana uko nayo. Kuja. Kaa hapa. Break.
Sasa heart break.
Yaani heart yako imepasuliwa. Na mtu ambaye ameipasua ni mwanadada. Kijana, uko na miaka ngapi kwanza?
Mimi 19.
19. Wewe una fall in love uko mdogo.
Mdogo.
Unajua mapenzi itakuua. Uko na ugonjwa wa mapenzi, umepigwa heartbreak. Unalala peke yako kama panga, baridi na kupiga.
Anzia hapo kwa mdogo, 19 years ni mdogo.
Wewe 19 years ni mdogo, you fall in love. Umesikia? Mapenzi itakuua.
So nifanye aje daktari?
Mimi niko na dawa. Kwa hiyo heartbreak imekuletea ugonjwa.
Nitakuwa na meza.
Imekuletea ugonjwa mbili. Ugonjwa number 1. Una ugonjwa wa kutu. Uko na kutu mingi sana.
Kutu tu hii ya yenye fani yake oil ama.
Kutu hiyo, kutu tu moja. Na dawa yake inataka kutolea kutu ili kupasua kwa kupiga heartbreak, dawa haiwezi patikana. Na mimi kama daktari niko na Usipendane tena, bado utapigwa.
So nirudi nipendane tena.
Mimi niko na plan B. Na plan B niko nayo dawa ni rahisi. Ile niko nayo itakusaidia ugonjwa yako yote. Utaipigwa na heartbreak, utaipigwa na baridi. Umesikia? Dawa yake ni hii. Hii dawa inaitwa Aramis.
It is what it is. It is what it is.
Unajua hii dawa
Hii dawa ama mafuta?
Hii ni mafuta bado ni dawa. Hii dawa ya ugonjwa yako hii ya heartbreak. Dawa ya shida yako yenye unaugua. Unaugua hapo katikati hapo, umesikia?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Katikati hapo katikati ya miguu, sawa?
Hii ni maajabu.
Hii dawa unatumia times 3.
Kwa siku mara tatu.
Ukiamka asubuhi unanyonga. Unatumia times 3. Nimesema times Times Usipopata masharti usikuje kunilaumu.
3. 3.
Simbo.
Mara tatu kwa siku.
Ukiamka asubuhi before ukunywe chai, make sure unanyo. Make sure unanyo. Maliza.
Nanyonga.
Unanyonga. Sasa before ukule lunch, make sure unanyo.
Nyonga.
Before ukilala usiku, make sure unanyo.
Nanyonga.
Ukinyonga, life yako itakuwa fiti. Utaugua ugonjwa wa heartbreak tena kwa maisha.
Sasa kabla unipe ni after meal ama before meal, nakula ndo ninyonge ama nanyonga ndo nikule?
Unanyonga ndo ukule.
Ninyonge ndo nikule.
Eh.
Na ikiisha niza kujia tembe ingine.
Ikisha utakuja tu. Sasa
Dawa ingine doctor,
ni hiyo ndo dawa tu peke yake.
huwezi nipea hizo ma ya kuzuia ugonjwa?
Ugonjwa gani sasa?
Si hizo kondom.
Wewe unanyonga, kunyonga hizi kuletea ugonjwa.
Oh, hii nanyonga tu free.
Hiyo unanyonga tu, kunyonga ina ugonjwa.
Sasa si nilipe na ile pay bill iko hapo nje.
Ile lipa na pay bill.
Pesa ngapi?
3,000.
3,000. Sawa. Si utanipata hapo nje kaka.
Safi.
Haya. Next victim. Haya, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Louis Vuitton.
Louis Vuitton.
Vuitton. Mm.
Uko na miaka ngapi?
Na miaka 40, 45.
45.
Yeah.
Yaani vice versa.
Yeah.
Minus 2. Inakuja uko na miaka 17 ndio uko nayo.
Haya, unaugua ugonjwa gani kijana? Niambie kwa ufupi.
Kwa ufupi daktari, ni kama nilikanyaga waya mbaya.
Simbo, Simbo.
Ulikanyaga waya mbaya? Ulikanyaga waya ya stima, waya ya senyenge ama waya gani? Nieleze nielewe mimi kama daktari. Jua ni mingi.
Hapana ile. Hapana daktari, ile waya ingine ya huku chini.
Huku chini kuna waya.
Eh.
Kwa huku chini kuna waya ulikanyaga ikakukata ama ilikufanyia nini?
Kuna waya nilikanyaga ikanichoma.
Mm.
Hata nikitembea nasikia ni kama nifanye.
Au utembe vizuri.
Eh.
Unatembea hivi sana, unatembea hivi.
Eh, hata ikiguza kinyasa ni kama uchungu inaongezeka sasa nakuwa siko at least kama mtu mzima.
No, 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 no.
Kuja nikupime, kuja nikupime. Hiyo shida ni nini? Umesema ati wapi inakuua?
Huko chini.
Kijana, unaenda kwa kijana sasa kama
Ah, daktari.
kijana uko na 17 years lakini unalala na wasichana wengi, unakula wa mama na umepata ugonjwa ambao inaitwa kisununu. Yaani ugonjwa ni kisu ilikuwa inakukata kuchoma.
Ah, daktari.
Mm. Mimi niko na kama masharti tutakuwa unafanya na thank itakusaidia hii ugonjwa usiipata tena.
Aha. Ah.
Unaona, unataka avoid kisununu.
Mm.
Ugonjwa ni nini? Rules number 1. Make sure unakula landana kwa mingi, landana mbichi. Uitafune.
Aha.
Utafune kwa siku mara tatu. Umenisikia nimesema utafune nini kwa siku mara tatu?
Landana kwa siku mara tatu. Na inasaidia ni daktari hiyo landana sasa?
Ile landana itakutibu ugonjwa wako, itapona vizuri.
Ah.
Hiyo ya kisununu itapona vizuri.
Aha.
Hiyo ni instruction number 1.
Sawa sawa daktari.
Instruction number 2.
Ndio daktari.
Breakfast, inama breakfast na lunch.
Kuinama ile ya kuinama chini ama gani daktari?
Eh, usiku unakula kitu.
Ah.
Usiye kula kitu.
Nilikuwa nakaa tu hivyo.
Eh, unakula sapa peke yake.
Oh, kuinama hiyo vijana wa university wanasema kuinama.
Eh, hiyo sasa inamanga.
Ah, sawa daktari.
Ugonjwa utapona.
Sawa sawa.
Ya mwisho sasa.
Ah.
Wanasemangaje? Ili una kinga isikupate. Utasema aje? Yaani niko na kitu ya kusaidia.
Ah.
Usipate kisununu tena kwa maisha yako.
Oh, daktari, kuvaa ile karatasi ambayo wanasema tutumie.
Mm.
Ama gani hiyo?
Hiyo sasa ndo nataka nikupatie.
Ah, si unisaidie.
Hizi make sure unatumia
Ah.
No, no,
Ah.
ili ugonjwa isikushike tena.
no, no.
Ili usuluhishe ugonjwa wako.
Asante daktari.
Ukipona unavaa, ukipata msichana yoyote unavaa.
Ah. Ah. Mm. Na daktari, navaa moja ama navaa tatu mara moja kwa siku?
Eh. Ina depend.
Ah.
Unavaa, unatumia moja, usipitishe. Kwa msichana unatumia moja peke yake.
Na daktari, ni karatasi, kwani haiwezi pasuka?
Are you saying?
Unafanya instruction.
What are you saying?
Ah.
Unaivaa kwa utaratibu, utumia.
Mhm.
Na utapata hiyo ugonjwa tena umekuwa nayo.
Na kukata ndio nivae, tunakata na kisu ama tunakata na
You are useless.
Wewe vile utakata, mimi nimekusaidia, sitaki maswali mingi.
No, true. You can't be useful.
Toka uende. Hujanitumia pesa kwanza.
Sawa daktari, natuma kwa paybill ama nikupee cash?
Nitumie kwa paybill 6,000. 6,000 Kenya shillings.
Hiyo pesa ni mingi daktari. Si vitu 25 tu tatu.
Ni kifo ama?
Sema kinoma.
Either unitumie pesa ama nichukue vitu zangu. Mambo ni mawili.
Ah, daktari, daktari usifanye hivi nitumie karatasi za hospitali.
Ah, hii karatasi itakusaidia.
Sawa, acha niende tunazo hiyo 6,000 nitakutumia nikifika nyumbani. Juu hata jana nililala tu njaa.
Usidanganye kijana.
Ah, siwezi kudanganya daktari.
Kitu yenye iko, nipatie simu yako, nipatie simu yako nikae nayo, usiku utapata pesa.
Ah. Daktari, na hata sijatembea na simu, huwa nakuwa tuna laini bure, sina simu.
Continue. Will you keep quiet?
Wewe nakusaidia aje wewe sasa?
Chai, here is God.
Unatoka wapi?
Oh.
Natoka area hapa chini ambayo inaitwa Mwiba.
Mm.
Ah.
Na usipokuja?
Ah, lazima nitarudi. Nisipokuja unakuja tu huku chini.
Sasa kwa ufupi dawa ni rahisi.
Ah.
Hii pesa umesema nipatie by siku gani?
Kesho jioni.
Kesho jioni.
Ah.
Sasa acha nibaki na hizi.
Ah.
Tumia moja kwanza. Hii siku utaniletea pesa
Ah.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
nitakupatia dawa zingine. Sawa sawa. Asante. Nakutakia kila la heri upone.
Sawa.
Sawa sawa.
Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́.
Kuwa na wakati mwema. Asante.
Oh my God.
Is it funny? No, it's not.